Tukiendelea kuwatambua wadhamini wetu wakuu, na sasa tuongee kuhusu Miss Ilala 2024. Are we ready for Miss Ilala 2024? Yes. Okay. Are you ready to kick off on the day? Yes. On the 16th of August 2020? Very nice. Kama mnavyofahamu ndugu waandishi wa habari na ndugu washiriki na mabibi na mabwana, tunataka kuwatangazia rasmi siku ya leo kwamba tunazindua rasmi campaign ya kuelekea tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka 2024 katika ukumbi huu wa Warehouse. Warehouse wamekuwa ni wadau wetu washiriki wakubwa kwa sababu wao ndo wametupa sehemu kubwa ya kufanya sherehe yetu. Tunapenda tuwashukuru tena Warehouse. Tunaomba tuwapigie makofi tena Warehouse Management. Kwa nini tuko hapa? Tuko hapa leo kwa sababu tunataka tuambie dunia, tunataka tuambie nyie waandishi wa habari kwamba tuna warembo wazuri mnaowaona hawa, takriban warembo 14 kwa ajili ya shindano la Miss Ilala. Na sisi tunavyojiamini Miss Ilala, tunategemea mwaka huu tutatoa Miss Dar es Salaam na Miss Tanzania, kwa sababu tunajiamini kwa maandalizi tuliyoyafanya, lakini pia kwa dhima tuliopewa na BASATA. Kama mnavyofahamu, ukiacha maandalizi haya mazuri ya warembo hawa, warembo hawa wengi ni wanafunzi wa vyuo, lakini pia ni wajasiriamali. Kwa hiyo Miss Ilala kwa kupitia management ya Lola Charles Limited waliamua kuwachagua na kuwapa mafunzo ya ujasiriamali, na baadaye watapata mafunzo ya kutunzaji fedha, finance literacy, lakini pia tutawapa mafunzo endelevu ya kupitia wadhamini wetu katika masoko yao mbalimbali. Tunawashukuru wadhamini ambao tayari wameshaibua sehemu ya vipaji vyao kupata mabalozi kupitia warembo hawa. Kwa hiyo tutakuwa tuna sehemu ya mabalozi ya haya makampuni ambayo yameshiriki, na tutaomba pia washiriki wengine wanaopenda kudhamini siku ya leo tunawaita pia kuwaomba ridhaa hiyo ipo wazi kuendelea kuwa pamoja nasi. Pamoja na hayo, warembo hawa tumewatengenezea hadhi yao ya muonekano, hadhi yao, the beauty look, the appearance. Mojawapo ni oral health, uchunguzi wa afya ya kinywa ya warembo wetu wote 13 wanaoshiriki siku ya leo. Na mnavyowaona wakismile wote wana meno meupe, na hiyo kwetu sisi ime add value kwa warembo, sio tu kwa ajili ya event, tukio, lakini pia kwa ajili ya maisha yao. Meno yao yamesafishwa, yamewekwa kwenye mpangilio mzuri. Sasa ile beauty with a look inaonekana vizuri, au sio warembo? Naomba sasa msmile, msipige makofi. Hebu smile hiyo, waandishi wa habari waweze kuona jinsi mlivyopendeza. Na kama tulivyosema, siku hiyo sio tu kuangalia uzuri wa warembo, lakini tumeandaa pia maonyesho ya entertainment kufurahisha shughuli nzima. Kwa hiyo tutakuwa tuna wanamuziki mbalimbali wakuja kufanya entertainment, lakini pia hiyo siku tumeiandaa kwa kipekee kwa ajili ya kuwapa burudani wote mtakaokuja kushiriki siku ya hiyo ya tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka 2024. Wakati huu sasa naomba rasmi na kipekee kwa niaba ya kampuni ya Lola Charles niendelee tena kuwashukuru sana washiriki wenzetu. Tunajua warembo hawa wameandaliwa sehemu mbalimbali za kwenda kutembea. Mojawapo ni kutembelea jamii inayowazunguka, na tumepanga siku maalum ya kwenda kuwaona watoto na watu wenye uhitaji maalum. Kwa hiyo itakuwa ni sehemu ya Buguruni, siku ya tarehe Queen, tarehe ngapi? Tarehe 9 ambao tutakuwa nao. Tunaomba wale washiriki wenzetu, co-sponsors, mtakaopenda kushiriki hii social corporate responsibility, kwenda kuona charity, kuwaona wale, kuwapa, mtuunge mkono. Mnaweza mkatuma wawakilishi wenu kama mabalozi wakaenda pamoja na warembo hawa kwa ajili ya kuirudishia jamii na kwenda kuwapa jamii wale wanaohitaji misaada ya kipekee. Kwa hiyo tunaomba tena tuwakaribishe, zaidi ya kuonyesha urembo, lakini hawa warembo pia wanajali jamii inayowazunguka. Wanawake wanaweza, na ukisomesha mtoto wa kike na mtoto wa kike akapata mwanga, basi ule mwanga utamulika jamii nzima, nchi na dunia kwa ujumla.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.